Katika siasa kuna watu ambao majina yao huanza kusikika ghafla baada ya kupewa nafasi kubwa. Lakini kwa wengine, nyuma ya nafasi hiyo kuna safari ndefu iliyojengwa taratibu, kuanzia ndani ya chama, serikalini na hatimaye kufika katika uongozi wa kitaifa. Miongoni mwa majina hayo ni Deogratias John Ndejembi, mwanasiasa wa Chama cha Mapinduzi ambaye katika miaka ya karibuni amepanda kwa kasi katika ngazi za uongozi. Kwa sasa Ndejembi ni mbunge wa jimbo la Chamwino na amekuwa akihudumu kama waziri wa nishati. Wasifu rasmi wa bunge unaonyesha kuwa amekuwa akijenga uzoefu katika siasa, utawala na masuala ya maendeleo kwa kipindi cha miaka kadhaa. Lakini kabla ya kufika hapo, safari yake ilianza miaka mingi iliyopita. Deogratias Ndejembi alizaliwa mwaka 1983 na sehemu kubwa ya malezi yake imehusishwa na Dodoma, eneo ambalo pia lina historia kubwa katika maisha yake ya kisiasa. Taarifa zinazopatikana kuhusu maisha yake zinaeleza kuwa Ndejembi ni mtoto wa mwanasiasa mkongwe Pancras Mtemi Ndejembi, ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma kwa muda mrefu. Hivyo hili si jambo la kushangaza kuona Ndejembi akianza kujihusisha na shughuli za kisiasa akiwa bado kijana. Alikulia katika mazingira ambayo siasa na utumishi wa umma ilikuwa sehemu ya maisha ya familia yake. Lakini pamoja na historia hiyo ya familia, safari yake haikuishia tu kutegemea jina la baba yake. Ndejembi alianza kujijenga na kujenga njia yake mwenyewe kupitia elimu, kazi na uongozi. Kwa mujibu wa wasifu wa bunge, Ndejembi alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi ya Canon Andrea, ambako hapo alisoma kuanzia mwaka 1988 hadi mwaka 1995, na baadaye aliendelea na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Kigurunyembe kati ya mwaka 1996 mpaka mwaka 1998, kabla ya kuendelea na masomo ya sekondari ya juu katika shule ya Melton College kuanzia mwaka 2002 hadi 2004. Safari yake ya elimu ilimpeleka nje ya Tanzania, ambako mwaka 2006 alijiunga na chuo kikuu cha Lincoln nchini Uingereza. Huko alisoma masuala ya uhusiano wa kimataifa na kumaliza shahada yake mwaka 2009. Baadaye aliendelea na masomo katika taasisi ya utawala, ambako huko alipata diploma yake ya juu. Wasifu wa bunge pia unaonyesha kuwa aliwahi kufanya masomo ya uzamili katika chuo kikuu cha Cambria. Elimu hiyo ya mahusiano ya kimataifa pamoja na uzoefu wa utawala aliyokuja kuupata ilimpa msingi wa kuingia katika maisha ya uongozi. Tofauti na wanasiasa ambao huingia moja kwa moja kwenye nafasi za kisiasa, Ndejembi pia alipita katika sekta binafsi. Taarifa zilizochapishwa kuhusu historia yake zinaonyesha kuwa aliwahi kufanya kazi katika maeneo ya mauzo, masoko pamoja na mawasiliano, na akifanya kazi katika kampuni mbalimbali kabla ya kuingia kikamilifu katika utumishi wa umma. Uzoefu huo ulimpa nafasi ya kuelewa upande mwingine wa uchumi na uendeshaji wa taasisi binafsi. Baadaye safari yake ilianza kuhamia zaidi katika utumishi wa umma. Ndani ya Chama cha Mapinduzi, Ndejembi hakufika moja kwa moja kwenye uongozi wa juu. Alianza kushiriki katika miundo ya chama tangu akiwa kijana. Taarifa kuhusu historia yake ya kisiasa zinaonyesha kuwa kati ya mwaka 2007 na 2017 alikuwa katika uongozi wa CCM ngazi ya wilaya. Lakini pia kati ya mwaka 2008 na 2017 alikuwa ni mjumbe wa Baraza la Taifa la Umoja wa Vijana UVCCM. Hatua kubwa zaidi ilikuja mwaka 2012 alipokuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM, yani NEC. Na hapo ndipo jina lake lilipoanza kuonekana zaidi katika siasa za kitaifa. Kwa mtu ambaye alikuwa bado katika umri mdogo kisiasa, kufikia NEC kulikuwa ni hatua kubwa iliyoonyesha kwamba ndani ya chama alikuwa tayari ameanza kuaminiwa. Mwaka 2016 safari yake ya utawala wa serikali ilichukua sura mpya baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa. Nafasi ya mkuu wa wilaya ilimpa uzoefu wa moja kwa moja katika kusimamia shughuli za serikali katika ngazi ya wilaya, kushughulikia changamoto za wananchi na kuratibu utekelezaji wa sera za serikali. Aliendelea kushika nafasi hiyo hadi mwaka 2020. Hapo ndipo Ndejembi alipokuwa akijenga kile ambacho baadaye kingekuwa msingi wa safari yake ya kitaifa, yaani mchanganyiko wa siasa za chama na uzoefu wa kiutawala. Baadaye Ndejembi alifanikiwa kuingia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mbunge wa jimbo la Chamwino kupitia Chama cha Mapinduzi.
Jambo hilo lina umuhimu wa kipekee kwa sababu Chamwino katika mkoa wa Dodoma, kitovu cha shughuli nyingi za serikali za kisiasa na kitaifa. Kutoka kuwa mwanasiasa wa chama katika ngazi za chini, Ndejembi sasa alikuwa ameingia rasmi katika chombo kikuu cha kutunga sheria nchini, yaani bunge. Baada ya kujenga uzoefu katika serikali na bunge, Ndejembi aliendelea kupanda katika nafasi za uwaziri. Aliwahi kuwa naibu waziri katika ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, ambako alishughulika na masuala yanayogusa moja kwa moja utendaji wa serikali za mitaa na huduma kwa wananchi. Baadaye alipewa majukumu katika wizara nyingine ikiwemo Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mwaka 2024 aliteuliwa kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kabla ya baadaye kuhamishiwa katika nafasi ya waziri wa nishati. Kuwa waziri wa nishati si jukumu dogo. Sekta hii inagusa maisha ya kila Mtanzania: umeme wa majumbani, viwandani, biashara, uwekezaji, mafuta na gesi pamoja na miradi mikubwa ya kitaifa. Ndejembi alipofika katika Wizara ya Nishati, alikuta sekta ambayo inahitaji maamuzi makubwa na usimamizi wa karibu. Katika bunge la mwaka 2026, Ndejembi aliwasilisha hotuba ya bajeti ya Wizara ya Nishati wa mwaka wa fedha 2026-2027, jambo linaloonyesha nafasi uliyokuwa nayo katika kusimamia moja kwa moja sekta muhimu zaidi kwa uchumi wa nchi. Na sasa safari yake imefika katika hatua ambayo huenda ikawa kubwa zaidi katika maisha yake ya kisiasa. Baada ya mabadiliko ya uongozi yaliyotokea Agosti 2026, jina la Deogratias John Ndejembi limeibuka kwa nguvu baada ya kupendekezwa kushika nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni hatua kubwa sana ya mwanasiasa ambaye safari yake ilianzia katika miundo ya chama, ikaendelea kupitia uongozi wa wilaya, ubunge na uwaziri. Kwa mtazamo mpana, safari ya Ndejembi imeonyesha namna ambavyo wanasiasa anaweza kujenga uzoefu wa hatua kwa hatua kutoka uongozi wa vijana, chama, serikali za mitaa, bunge na hatimaye kupewa dhamana ya kusimamia sekta kubwa ya kitaifa. Pamoja na historia ya baba yake katika Chama cha Mapinduzi, jambo linalovutia katika safari ya Ndejembi ni kwamba amekuwa akijenga nafasi yake yeye mwenyewe. Ndio maana leo jina lake alizungumzwi tu kwa sababu kuwa ni mtoto wa mwanasiasa mkongwe wa pale Dodoma, bali ni kwa sababu ya nafasi ambazo yeye mwenyewe amewahi kuzishika. Kutoka kwenye uongozi wa CCM akiwa kijana, kwenda NEC, kuwa mkuu wa wilaya, kuwa mbunge, naibu waziri, waziri na sasa kuingia katika mjadala wa nafasi ya makamu wa rais. Hii imekuwa ni safari ya zaidi ya miaka 15 ya kujenga uzoefu wa kisiasa na kiutawala. Na kama uteuzi wake wa kuwa makamu wa rais utakamilika kwa taratibu zote za kikatiba, basi Deogratias John Ndejembi atakuwa amefika katika moja ya ngazi za juu kabisa za uongozi wa Tanzania. Na huyu ndiye Deogratias John Ndejembi aliyependekezwa na Chama cha Mapinduzi kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi kujiuzulu. Mimi ni Salumu Amani na hii ni Cawabe Makala.